ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Na hakika tuliwaweka wana wa Israeli kikao chema na tukawaruzuku vitu vizuri, nao wakukhitalifiana mpaka ilipowafikia elimu. Hakika Mola wako mlezi atahukumu baina yao siku ya kiyama katika yale waliokuwa wakikhitalifiana.
فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Na ikiwa unayoshaka katika tuliyokuteremshia, basi waulize wasomao kitabu kabla yako. Kwa yakini imekwisha kujia haki kutoka kwa Mola wako mlezi, basi usiwe miongoni mwa wenye shaka.
ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين.
Na kabisa usiwe miongoni mwa wale wanaozikanusha ishara za Mwenyezi Mungu, usije kuwa katika waliohasiri.
إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون.
Hakika wale ambao neno la Mola wako mlezi limekwisha thibitika juu yao, hawataamini.
ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Ijapokuwa itawajia kila ishara mpaka waione adhabu iliyochungu.
فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين.
Kwa nini usiwepo mji mmoja ukaamini na imani yake ikawafaa isipokuwa kaumu Yunus? Waliamini na sisi tukawaondolea adhabu ya hizaya katika maisha ya dunia na tukawastarehesha kwa muda.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟
Angelitaka Mola wako mlezi wangeliamini wote waliomo katika ardhi. Je, wewe utawalazimisha watu kwa nguvu mpaka wawe waumini?
وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون.
Na hawezi mtu kuamini ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Naye hujalia adhabu iwafike wasiotumia akili zao.
قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
Sema, angalieni yaliyomo mbinguni na kwenye ardhi, na ishara zote na maonyo hayawafai kitu watu wasioamini.
فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Basi je, wanangojea jingine ila kama yaliyotokea siku za watu waliopita kabla yao? Ngojeni, nami ni pamoja nanyi katika wanaongoja.
ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين.
Kisha sisi waokoa mitume wetu na walioamini. Ndiyo kama hivyo yatustahiki kuwaokoa waumini.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Tuliwaweka vyema wana wa Israeli wakaishi katika nchi nzuri na huko kihifadhi dini yao na wako mbali na dhulma iliyokuwa ikiwapata. Riziki na neema zimewajalia. Lakini mara baada ya kuonja neema ya utukufu baada ya unyonge yaliwasibu maradhi ya kufarikiana. Wakahitalifiana juu ya kuwa imekwisha bainika kweli na uongo. Mwenyezi Mungu atahukumu baina yao siku ya kiyama na atamlipa kila mmoja kwa alilotenda. Ikikuingia shaka wewe au mwingineo katika huu wahi tuliokuteremshia, basi waulize watu wa vitabu vilivyotangulia walivyoteremshiwa manabii wao. Kwao utapata jawabu ya kukata yenye kuafikiana na haya tuliyokuteremshia wewe. Na haya ni kutilia mkazo ukweli wa uwazi wa dalili pindi kitokea shaka yoyote. Basi hapana njia ya kutia shaka, sisi tumekuteremshia haki isiyo na shaka yoyote. Basi usishindane na yeyote mwinginewe katika kutia shaka na kutaradadi. Wala usiwe wewe, wala yeyote katika wanaokufuata miongoni mwa wanaokadhibisha hoja na ishara zilizowazi, msije mkaingia hasarani na ghadhabuni kama hali ya makafiri wasioamini. Na akisemezwa nabii, basi ndiyo wanasemezwa wote wanaomfuata. Hakika wale iliyokushapita juu yao hukumu ya kuwa wao ni makafiri, kwa kujulikana inadi yao na chuki zao, hawatoamini hata ukijihangaisha vipi nafsi yako kwa kinaisha. Na ukiwajia na kila hoja, na iwe wazi vipi, hawakinaiki. Wataendelea tu na upotovu wao mpaka wamalizikie kupata adhabu chungu. Lao kila mji ungeliamini ingeliwafaa imani yao, lakini hawaamini, na kwa hivyo hayapatikani manufaa ila kaumu ya Yunus, kwani wao waliamini na wakapata manufaa yao. Tuliwaondolea hizaya na machungu na tukawapa starehe ya dunia inayopita mpaka ifike siku ya kiyama. Na lau kuwa Mwenyezi Mungu angelitaka watu wote katika ardhi waamini, wangeliamini. Basi wewe usihuzunike kwa ukafiri wa washirikina. Wala haiwi imani ila kwa khiari. Basi wewe huwezi kuwalazimisha watu kwa nguvu ili wafuate haki na waitikie. Haikupasi kutaka kuwalazimisha waamini, wala hutoweza hata kujitahidi vipi. Hawezi mtu kuamini ila akielekeza nafsi yake kwa hayo, na Mwenyezi Mungu akamsahilishia sababu na njia za hayo. Ama yule asiyeelekea imani, huyo basi amestahiki kukasirikiwa na Mwenyezi Mungu na kupata adhabu yake. Na mwendo wa Mwenyezi Mungu ni kuwapa adhabu na ghadhabu wale wanaozipuuza na kuzikataa hoja zilizo wazi na wala hawazizingatii. Ewe nabii, waambie hao wenye inda, tazameni ishara zilizo wazi zinazoonyesha uungu na upweke wa Mwenyezi Mungu zilizoenea katika mbingu na ardhi. Lakini ishara juu ya wingi wake na maonyo na yangawa na nguvu hayawafai kitu watu wanaokataa na wala hawatumii akili zao. Hawa wanaokanya kama hawaamini basi hawatuangalia. Aya hii na aya nyingi nyinginezo zinaita watu wajifunze kwa kuangalia na kuzingatia, yani observation, na inaita watu wajifunze elimu ya ulimwengu na viliomo ndani yake, kwani huo ulimwengu umedhalilishwa kwa ajili ya mwanadamu. Kisha hizo aya zinataka watu waingie katika ilmu za kujaribu, yani experimental science, kwani hiyo ni njia ya kujua kwa kuona vinavyoonekana. Basi hao wakanyao wanangojea lolote ila kufikwa na siku ya shida kama zilivyowapata kaumu ya Nuhu na kaumu ya Musa na wengineo. Ewe nabii, waambie ikiwa mnangojea mfano wa hayo, basi ngojeni, nami pia nangojea pamoja nanyi. Na karibu hivi mtasibiwa na kushindwa. Na siku ya kiyama mtapata adhabu. Kisha sisi huwaokoa mitume wetu na waumini kutokana na adhabu hiyo. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amewaahidi kuwaokoa na ahadi yake ni ya kweli wala haendi kinyume.